Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waheshimiwa wabunge, nimeletewa orodha ya wabunge walioomba kuuliza maswali kwa Waziri Mkuu leo. Tutaanza na Mheshimiwa George Malima Lubeleje.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa barabara nyingi katika nchi yetu zimeharibika kutokana na mvua kubwa zilizopita kiasi cha kusababisha baadhi ya maeneo kukosa kabisa mawasiliano ya barabara na wananchi wanapata shida, magari yanapita kwa shida. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeweka mikakati gani ya dharura kuhakikisha kwamba barabara hizi zinatengenezwa ili ziweze kupitika? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba huwa inajitokeza na hasa wakati wa msimu wa mvua barabara zetu kuharibika, na barabara hizi zinapoharibika, kwa utaratibu ambao serikali umejiwekea wa kuanzisha mfuko wa barabara, ambao barabara hizi, mfuko huu umepelekwa kwenye halmashauri zetu za wilaya, ambako barabara nyingi za ngazi ya wilaya zipo, lakini barabara hizi ziko za ngazi ya mikoa na barabara kuu. Kwa hiyo mfuko wa barabara pamoja na TANROADS ambao ndio wanashughulikia matengenezo ya barabara hizi, yako maelekezo yametolewa kwa mifuko hii miwili, TANROADS na mfuko wa barabara, kutenga fedha za kukarabati barabara zinazoharibika kwa dharura kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Na kwa hiyo mifuko hii ikitokea kwenye maeneo hayo huwa inafanya kazi hiyo mara moja. Kwa hiyo jukumu la serikali hapa ni kusisitiza mifuko hii kuendelea kukarabati barabara ambazo zinaharibika kwa dharura ili ziweze kurudishwa katika hali yake na wananchi kwenye maeneo haya waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Asante. Mheshimiwa Martha Moses Mlata.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nchi yetu ni moja kati ya nchi ambazo zina wagonjwa ambao magonjwa yao yamekuwa ni sugu, na usugu huu unatokana na umaskini wa watu wetu kushindwa kugharamia maradhi hayo, ambayo hupelekea vyombo vya habari hususan TV kwenda kuwagundua kule walipo na kuwaweka hadharani, kuwaombea misaada kwa watu wawachangie ili waweze kupata matibabu. Hii mimi naona kama ni aibu kwa taifa letu. Je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa kuweka utaratibu wa kuwagundua watu hawa na kuwasaidia, hususan Wizara ya Afya iweze kusimamia ili wapate matibabu? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Kwanza nikiri kwamba wako Watanzania wenzetu wanapata matatizo makubwa ya kiafya na magonjwa sugu ambayo wakati mwingine inawezekana kwenye maeneo wanakoishi huduma hizi haziwezekani, lakini pia kwa kuwa serikali ilikuwa na mpango ule wa kuchangia matibabu ya afya, wakati mwingine hawana uwezo wa kuchangia, lakini serikali imeandaa utaratibu ambao unatoa huduma bure kwa makundi. Wako watoto wadogo, wako wakina mama wajawazito, wako wazee, lakini pia Magonjwa kama kifua kikuu, kisukari, haya ni makundi ambayo serikali imeridhia matibabu yatolewe bure. Serikali inaweza kumhudumia Mtanzania ambaye amepata madhara makubwa inapoonekana hana uwezo kabisa, na hasa kama ataripoti kwenye hospitali inayotibu magonjwa hayo. Na serikali kupitia Wizara ya Afya imeweka utaratibu huo, na kwa hiyo watu wanaendelea kutibiwa. Inawezekana pia serikali hatuna uwezo mkubwa sana wa kutenga fedha za kuwatibu wagonjwa wenye magonjwa haya wote nchini, lakini pale inapotokea shida maalum, serikali na wakati mwingine hata wadau wanajitokeza pia katika kutoa msaada wa huduma kama hizi. Lakini serikali pia imeandaa utaratibu ambao Watanzania wanaweza kupata matibabu kwa gharama nafuu. Tumeanzisha ile mifuko wa afya wa jamii CHF, lakini pia tuna mfuko kwa ajili ya watumishi NHIF, ambayo pia mifuko hii inawezesha ukichangia unaweza kutibiwa wewe na familia yako na wategemezi kwa kiwango cha nafuu. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia limejaribu, serikali imeanza kuona kwamba Watanzania wengi wanapata madhara makubwa. Lakini pia tunao wadau ambao wanajitokeza, ndio hawa ambao mheshimiwa mbunge ameeleza, wengine wanaamua kwenda kwenye TV. Viko vyombo vya habari vinasaidia kutuhabarisha serikali kwamba mahali fulani kuna tatizo kubwa, serikali au wadau hujitokeza kuweza kusaidia jambo hili. Nitoe mfano, na mimi nataka nimshukuru sana Clouds FM juzi juzi hapa iligundua kwamba kuna kijana wetu anasoma Mzumbe chuo kikuu maarufu kupitia programu yao ya Kipepeo. Kwa hiyo walienda Mzumbe wakambaini yule kijana ana tatizo la macho na anahitaji kutibiwa nje ya nchi. Wakahabarisha jamii na serikali pia. Na kwa nafasi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miongoni mwa wadau waliojitokeza kumchangia binti yetu shilingi milioni 10 ili aweze kupata tiba. Na akafanya hivyo na amefanikiwa, na Clouds wameturejeshia mrejesho kwamba yule binti yetu amepata matibabu na sasa anaendelea kusoma pale Mzumbe chuo kikuu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu, pamoja na mipango hii ya serikali, bado serikali hatujaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutibu watu wote, lakini kupitia mipango hii tuliyoiweka bado tumetengeneza mazingira ya unafuu wa kutibu watu wetu. Niendelee kuwasihi vyombo vya habari viendelee kutusaidia kutuhabarisha wale Watanzania wenye matatizo makubwa ambao wako maeneo ambayo hayafikiwi, lakini pia tujaweza kupata taarifa ya ukaribu kama alivyofanya Clouds, na wakati mwingine tunaona TBC, wakati mwingine tunaona ITV wakienda kwa jirani. Lakini kubwa zaidi nimeanza kuona pia hata Watanzania kupitia vipindi vyao. Nimeona Aunty Flora ya Flora TV akienda kwenye jamii na kuona tatizo linalojitokeza kwenye jamii ile, halafu Watanzania wengine wanajitokeza, lakini wakati mwingine na serikali tukikumbushwa hilo tunakwenda kusaidiana kwa jambo hili la tiba letu sote, serikali pamoja na wadau. Tutaendelea kufanya hivyo ili kuwahudumia hawa ambao wana uwezo.